Chanzo cha hawa watu wawili dhidi ya aliyeuliwa na huyu aliyeuawa ilikuwa ni katika hali ya kuitana kwamba wewe ni mdogo wangu, unatakiwa unisalimie, unipe heshima ya shikamoo nikiwa kama kaka yako. Kwa hiyo yule kijana mwingine aliyekuwa amekatwa mpaka akauawa ndiye alikuwa na umri wa miaka karibu 18 inavyosadikiwa katika familia, lakini na yule mwingine aliyemuua mwenzake ana miaka 16 kuelekea 17. Wito wangu kwa vijana ni kwamba tusionyesheane misuli au tusitembee na silaha au tusichukue maamuzi kwa ajili ya hali kama hiyo, na si kwa vijana tu, kwa sababu matukio kama haya yanatokea hata kwa watu wengine ambao ni wakubwa au wenye umri mbalimbali, kugombana katika familia na hatimaye kupelekea watu kuumizana, lakini inakuwa haijasababisha vifo. Kwa hiyo ni sihi tu familia zote ambao si vijana si nani, malika yote wawe na hali ya kuwa na subira. Kama unaona mwenzako amekukosea, njoo uone uongozi wa serikali au uone uongozi wa jumuiya.
Sasa tulikosea kwa sababu hatujafika kwa wakati. Ila ningefika kwa wakati tulikuwa tufikie na mikono, kwa sababu ni chali mdogo, haturuhusu kufikia na mabeleshi taurati yetu. Pia kuna machali zetu wengine tumewazika hapo ni gani huyo hapo chali yetu hapo ni gani na yule pale ni gani. Tumewazika kwa mikono. Hatutumiagi beleshi hata siku moja.
Hii labda inamaanisha nini kwa
Hii inamaanisha kwamba ni peace and love.
Maanisha ni yani brother ni peace alikuwa ni yani ana upendo na jamii yani.
Yaani kwamba ni kijana ambaye ametoka kwenye jamii, hana mtoto, hana hata mambraksi. Inakuwa ni kamzozo hiyo hapo, unajua. Alafu mimi brother yake kama mimi hapo, mimi lazima ni roho iume, alafu tuko mabrother ni shazi. Kwa hiyo lazima tulete nanili jamleti tuzike na mikono. Ndio kwa sababu tukaficha mabeleshi muda fulani. Mimi nilipokuja ndio tabia mkono ikaanza. Uongo janja.
Kweli
Yaani kwamba tukaamua kufikia na mikono janja. Kwa hiyo sasa brother huyu jamaa yetu hapa tunambless sana nini chali wangu. Au unasemaje chali wangu?
kuishi yani hapa ni Mwenyezi Mungu tu yani ampokee huko endapo yani safari yani yake yani ya milele na milele yani alowakuta huko aombe bado tunawakubali kinyama yani.
Amini wakina Musa Chaba, wakina Bashiri.
Wote yani wape salamu yani heshima ni kubwa yani.
Heshima ni kubwa, au RIP pia. Tunawapa saluti ni gani tutakutana nao one day.
Ni tukio ambalo lilisikitisha sana kuanzia majira ya saa 4:30 na kuendelea. Saa 4:30 ilikuwa kuelekea saa 5. Kwa hiyo ina maana nilikuwa nimeenda kulala. Lakini katika kwenda kulala nikamwacha mke wangu katika hali ya kawaida hapo nyumbani. Akiwa amekaa anaangalia TV, mimi nilikuwa nimeenda kulala na waga napenda kusikiliza redio, basi nikasema naenda kusikiliza redio. Lakini mwisho wa siku nikasikia habari za hapa na pale kwamba kelele, yani kelele. Niliposikia kelele pale, basi sikujua kinachoendelea. Nikawa kelele za chupa kwanza, machupa, maana alianzia huku huku kelele. Sasa nikajua labda mambo anapita huku. Kumbe mwanangu ndo alikuwa anakimbizana huku. Nikarudi ndani nikamwambia mke wangu, nikamwambia nini huko? Akaniambia labda ni mapaka huko na mambo anapita pita, maana sehemu hii usiku waga mambo anapita pita. Basi pale nilipofikia nikarudia ndani. Kurudi ndani, sasa akatokea mtoto wangu wa kike anaitwa Ana. Mwisho wa siku akaja ndani akipiga kelele, baba baba baba, John kafanyaje? John kafanyaje? Ambapo ndio aliyouawa. Sasa namkuja kumwangalia simu, nilitoka tu nikiwa katika namna fulani, nilikuwa na kabukuta kangu fulani hivi. Basi katika kuuliza kuangalia nakuta mwanangu amekatwa shingo. Kuangalia nikasema jeraha gani? Nikaenda kachukua simu, maana mimi nilikuwa nimetoka bila simu. Kwa hiyo nikakuta amekatwa shingoni hapa, amekata hapa na hapa na kwenye kiganja cha mkono hapa. Basi mwisho wa siku ndio hivyo, kutafuta usafiri, kwenda kuchukua usafiri, nikakosa. Kuna mtu alikuwa bodaboda hapa akamchukua haraka haraka akampeleka wapi? Hospitali ya Mawenzi. Kufika hospitali ya Mawenzi naona kama alikuwa anaendelea kupatiwa matibabu kwenye huduma ya mwanzo ya kwanza. Basi hatimaye ikatokea kwamba tumekaa kimya kwanza, akatutuliza kwanza, kumbe mtoto ameshafariki akiwa labda hapa hatujajua alifariki hapa au njiani, lakini sisi maana sisi madaktari. Naona kumbe alikuwa shafia hapa, hata kumbeba mimi nilimshika mkono nikamnyanyua, nasikia tu fa. Nikajua labda anataka kunieleza kitu fulani, kumbe labda ndo alikata na roho. Basi mwanangu aliumia sana, aliteseka kweli, alipata maumivu makali. Basi ndo baadaye daktari akaniambia mtoto wako amefanyaje? Akaniita pembeni, akaniambia kutokana na jambo hilo bana, mtoto wako amefanyaje? Amefariki.
Lakini tukio hili limewagusa watu wengi sana, limekuwa ni msiba wenye msisimko sana. Niseme tu kina mama ni waase. Hakuna mama ambaye haongei na mwanae na akamwambia mambo mazuri na mabaya, ila tu Tunatakiwa tuwafuatilie watoto wetu kwa karibu sana. Mara ya mwanzo ilikuwa unamfuatilia mtoto wa kike zaidi, lakini kwa sasa ni wote, wa kike kwa wa kiume, lazima ujue yuko wapi, anafanya nini, hicho anachofanya anakuwa na nani, au marika wake ni kina nani. Kwa sababu ukimwacha sana akishazoea kizama huko ndio uwezi kabisa kumtoa. Kwa hiyo mambo ni mambo ya makundirika ndio yanafanya mambo yanatokea ambayo sio sawa kabisa.